Kuhusu vifurushi vipya vya bima ya afya inayotolewa na NHIF. Tarehe 26 Novemba 2019 kupitia tovuti ya mfuko wa NHIF, mfuko wa bima ya afya, na katika mitandao ya jamii, umma wa Tanzania ulitangaziwa juu ya uzinduzi wa vifurushi vya bima ya afya ambayo ulizinduliwa rasmi na waziri mwenye dhamana ndugu Ummy Mwalimu siku ya jana Alhamisi tarehe 28 Novemba. Chama chetu kinapinga hiki kinachoitwa maboresho ya bima ya afya ya taifa, kwani ni mwendelezo wa ubidhaishaji wa huduma za msingi kama afya katika nchi yetu. Mfumo wa sasa wa bima ya afya unawalenga hasa wananchi walioajiriwa pekee katika sekta za umma na binafsi. Hivyo basi ni asilimia 9 tu ya Watanzania wote wenye vigezo vya kuingia katika mfumo wa bima ya afya ya taifa. Mfuko wa NHIF kwa sasa unahudumia Watanzania 966,792, una wanachama 966,792 sawa na wanufaika 4,025,693 kwa mujibu wa taarifa za mkurugenzi wa mfuko huo. Kwa hiyo asilimia 91 ya nguvu ya Watanzania haimo kwenye mfuko wa bima afya. NHIF imetangaza vifurushi vipya kwa maelezo kuwa itafikia watu wengi zaidi. Hii ni hadaa kwa wananchi. Serikali imeamua kujiweka kando kwenye wajibu wake wa kutoa huduma za afya kwa watu wengi, haswa maskini. Takwimu ya hali ya uchumi wa taifa ya mwaka 2018 inaonyesha kuwa mwaka 2018 jumla ya Watanzania milioni 41 walikuwa wagonjwa nje katika hospitali, vituo vya afya na zahanati mbalimbali nchi nzima. Hii ina maana kuwa asilimia 77 ya Watanzania waliumwa mwaka 2018, ikiwa ni ongezeko la walioumwa kwa mwaka 2017 kwa asilimia 17. Katika nchi ambayo raia wake wanaumwa kwa kiwango hiki, suala la afya linapaswa kuchukuliwa kwa uzito mkubwa sana. Kitendo cha serikali kujiondoa kwenye kuhudumia raia wake kwenye afya kwa kutangaza vifurushi vya NHIF vinavyowatenga watu wa kipato cha chini ni kitendo kisichokubalika na chama cha ACT Wazalendo kinapinga kwa nguvu zake zote. Vifurushi vilivyoanzishwa ni vya aina tatu. Moja, Najali Afya kuanzia 192,000 hadi 2,220,000. Wekeza Afya kuanzia shilingi 384,000 hadi 1,584,000. Timiza Afya kuanzia shilingi 516,000 hadi 2,220,000. Vifurushi hivi vinatarajia kutumika kwa aina ya wanachama binafsi, yani private membership, ambao ni wanachama wasiokuwepo kwenye mfumo rasmi wa ajira, wakiwemo vikoa, viongozi wa dini na madaktari wanafunzi. Gharama hizi katika vifurushi vipya zinajenga matabaka mawili katika utolewaji huduma. Tabaka la wenye nacho ambao ni wachache sana ndio watapata huduma zenye ubora, na wasionacho wataendelea kukosa matibabu. Pia kuna madaraja ya utolewaji huduma ya afya. Binadamu hachagui kuumwa au aina ya ugonjwa ambao anapaswa kuumwa. Utaratibu huu wa vifurushi unachukulia kwamba suala la ugonjwa ni jambo la hiari na kwamba mtu anaweza kuchagua kuumwa ugonjwa huu ama kuukataa ule. Hivyo atatibiwa kutokana na chaguo lake. Mtizamo wa aina hii ni hatari katika ujenzi wa jamii yenye utu, usawa na yenye haki. Mwisho, kwa maamuzi ya serikali imeamua kugeuza NHIF kutoka kuwa bima ya umma kwenda kuwa bima binafsi. Duniani kote kuna bima za aina mbili, bima binafsi na bima ya umma. Kiwango cha malipo ya kila mwaka kwa kila mtu ni tofauti na kulingana na vigezo tofauti. NHIF kimsingi ni skimu ya bima afya ya umma, na kwa maana hiyo viwango vya malipo vinatokana na uwiano wa kipato cha mtu na mafao yanapaswa kuwa sawa kwa watu wote bila kujali kiasi cha mchango wanachotoa. Kitendo cha NHIF kutoa vifurushi Vya malipo tofauti na huduma kutolewa kwa kuzingatia kifurushi ni kitengo cha kuifanya NHIF kuwa bima binafsi na kubidhaisha afya, commoditization of health. Yani commoditization of health, kubidhaisha afya wa Tanzania. Tunajua kwa nini serikali ya CCM chini ya Rais John Magufuli imeamua kuanza biashara ya afya ya Watanzania. Ni kwa sababu serikali haina fedha, kwani fedha zilizopaswa kutumika kuboresha afya au kutoa ruzuku kwa NHIF kufidia Watanzania wasio na uwezo zimetumika kujenga reli na kununua ndege. Tunajua kuwa NHIF ina hali mbaya ya kifedha na ndiyo maana hailipi kwenye vituo vya huduma kwa wakati. Serikali inataka kufidia makosa yake kwa kutoza wananchi gharama zaidi na kupunguza mafao wanayopata wananchi wanapoumwa. Wananchi hawapaswi kutumika kulipa gharama za maamuzi mabovu ya serikali, hasa kwa eneo nyeti kama afya. ACT Wazalendo inashauri kuwa huduma ya vifurushi vya NHIF isimamishwe mara moja, na ili kupunguza matumizi makubwa ya rasilimali fedha, ni muhimu kama nchi kuwekeza katika mfumo wa afya unaolenga kuboresha afya ya msingi kwa wananchi wake. Kwa mfano, badala ya kuzuia wananchi kuwa kipato cha chini kupata huduma mbalimbali kama MRI na CT scan, serikali itoe ruzuku kwa wananchi hao na kuwalipia NHIF. Huu ndio wajibu wa serikali kutokana na kodi inazokusanya kutoka kwa wananchi. Tunarudia wito wetu kwa kuutazama mpya mfumo wa hifadhi ya jamii, Social Security System, ili ndani yake iwe na bima ya afya kwa Watanzania wote. Kwa kutumia mfumo huu wa hifadhi ya jamii itatuwezesha wananchi kujiwekea akiba, hivyo kuiwezesha serikali kutoa huduma kwao kwa kutumia fedha zao. Tutatoa mapendekezo ya kina katika kongamano maalum tunaloandaa kuhusu bima ya afya kwa Watanzania na kuweka wazi ushuhuda wa serikali ya CCM kufanya afya kuwa bidhaa inayouzwa kama shati na hivyo kubagua mamilioni ya wananchi maskini.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.